David Kiogora Kiambi, na nimetoka eneo la Meru, naishi Nairobi. Leo hii nimekuja hapa eneo la Runjenjes ambayo iko Embu County. Nilirauka asubuhi kwenda kulipa barua yangu ya permit ambayo sijakuwa nimelipa kwa siku. Vile niliingia kwa ofisi nikafanyiwa hesabu ile pesa ambayo nahitaji. Baada ya kufanyiwa hesabu ya askari wale enforcers wa county, tulikuwa na vurugu kidogo jana, wakaingia wakaanza kuniassault, kujaribu kuniwekea pingu na niko ndani ya ofisi. Nikapiga duru, wamenipiga mateke, wameniumiza kichwa. Pale ukiona kumefura, macho imefura, mdomo imefura, nguo wamelarua na kukanyangiwa chini, wakinitishia ati leta kichwa. Vile vile wakati huo nilikuwa wakitisha kwamba nipeleke mahali nataka hii kesi, niende mahali nataka, hata kama ni hapa ni kwa polisi ambayo iko Runjenjes. Kaniambia hata ukienda huko hautapata justice. That is why I have decided as David, I call the media because I believe media has the power to bring justice to the less fortunate people. Wakati mwingine tunapata mtu amefinywa kwa sababu hana haki, mnyonge hana haki, lakini kupitia media ambayo imekuja hapa, mwenye anatazama ataweza kujua kwamba watu wanadhulumiwa kwa Runjenjes. I'm a victim, kesho itakuwa mwingine, kesho kutwa inaweza kuwa mwingine, but I believe this will come to an end because this case, naamua tuende niripoti kwa askari hapa Runjenjes Police Station, kisha tutakuwa tukichukua mkondo wa sheria. So ombi langu kwa Governor Cecily Mbarire, kwa ofisi yako, wewe ndiye uko na wafanyikazi enforcers wako chini yako, department za revenue na department zingine. Naomba watu wanadhulumu watu sana. I'm a victim today. Tomorrow you never know will be there. So it is the high time that tunarekebisha hii maneno. As a governor, I'm suffering right now. I need to go to the scan. My head was it. I have no money because I came. I'm almost losing my job because my boss has said I could not have gone to the job yesterday since it was an holiday. So I'm suffering. I need justice, and I believe justice prevail. Even if it takes weeks, months, justice will be served.